Ariko niko na nguvu ndogo bwana.
Una nguvu kidogo?
Ndiyo.
Jua nini mbona wewe una nguvu sana?
Sasa lakini mie nasikia kichwa kinaniluma sana, kinaniluma, siwezi nguvu.
Hauna nguvu?
Ndiyo.
Ay, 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 ay. Lakini wewe naona wewe unafanana na mtu mwenye anakunywa pombe.
Lakini mimi nasikuni.
Subiri, subiri kidogo.
Ndiyo.
Naona hapa mti kabisa unakomaa, kuna vitu ndani ambao mtu anaweza akakula. Mimi naona cha kuiva hivi.
Ndiyo.
Ya kuiva hii kweli.
Leta tukule.
Nikupatia moja.
Moya peke.
Atakupatia mbili.
Naleta na mbili wala.
Si unaniambia kwamba wewe hauna nguvu?
Na mie mimi nakula nguvu zikakuya wala.
Nikupatia hata tatu, utakula tatu wewe. Ukuwe na nguvu za kufanya kazi.
Aha. Wewe unanilitaka kuniletea moya peke.
Moja sasa unaanguka. Anguka chini. Unakula nini tena? Eh? Unakula nini? Kuja nione, kuja nione, kuja nione. Kuja nione. Kuja kwanza. Kaa, kaa, kaa. Kaa. Uko nini? Unatoka damu. Unatoka damu ndani ya mapupu. Subiri, subiri. Kaka, nakuja naenda kuleta maji. Kuonyesha. Ni damu yote inatoka. Hiyo yote yote yote. Tasikia namna gani kweli? Tafanya je namna gani? Tafanya. Inua, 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 inua kichwa. Inua kichwa sasa. Inua kichwa. Subiri, subiri, subiri kidogo. Subiri kidogo. Acha nione. Tafanya namna gani kweli? Tafanya namna gani? Inama. Inama tena. Inama. Tafanya nini kweli? Yule mtu anakufa haki ya Mungu. Yule mtu atakufa haki ya Mungu. Bandugu. Bandugu, tafanya namna gani kweli? Hakuna mtu pale. Mimi nakutana na shida hapa kabisa. Na tena tuko wawili peke. Damu inakuwa mingi kweli. Hakuna mtu wa kunisaidia hapa kweli. Hata mmoja. Hakuna mtu wa bwana hawezi kunisaidia hapa.
Unafanya nini mzee?
Mtu anatoa damu.
Shida gani hapa?
Lakini inakuwa mtu ana shida. Mtu anatoka damu.
Anatoka damu. Ay, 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 ay. Acha niwasaidie sasa.
Tusaidie kabisa. Tusaidie kabisa.
Ndugu yangu, usijali, nimekuja kukusaidia. Kwanza, kaa mzuri. Kaa mzuri. Kaa mzuri tena, angalia mbele. Angalia mbele. Kaa mzuri, angalia mbele. Fungua mdomo. Fungua mdomo. Okay, angalia mbele sasa. Angalia mbele. Angalia mbele. Kamata kitambaa ya kunyeshewa. Kaa vizuri, angalie mbele, kaa vizuri, angalie mbele. Angalie mbele sasa. Angalie mbele. Kaa mzuri, mbele. Angalie mbele sasa.
Sasa bwana, unasikia namna gani?
Ndiko mzuri.
Uko mzuri?
Ndio.
Okay.
Damu naisha?
Naishi.
Damu naisha?
Naishi.
Pia. Fanya usafi. Fanya usafi.
Safisha, safisha wewe, safisha mpike.
Safisha. Safisha.
Kwenye damu yote iko, safisha mzuri sana. Ndio vile wanakuambia wewe safisha.
Ya, damu naisha.
Inaisha.
Na Mungu asifiwe sana.
Asante sana. Mungu akubariki kabisa.
Nilikuwa najiuliza kwa nitafanya, lakini kwako kabisa asante sana. Okay.
Okay.
Unasikia mzuri?
Anza pumzika. Anza pumzika sasa. Anza pumzika, usibebe mzigo sahihi.
Unasikia?
Ndiyo.
Usibebe mzigo sahihi, unakuwa mzuri, hakuna shida.
Ndiyo. Ndiyo.
Asante sana. Lakini kweli huyu bwana anafanya mzuri sana. Tunaona Mungu vyenye anafanya kweli.
Ndiyo.
Kama tuone ule mtu tutakuwaje? Utakuta kufa sasa.
Mimi nakufa.
Unasikia mambo yenye alikuelezea. Kamata vyako uende pumzika. Sawa? Kwenda kunyumba wewe upumzike. Alafu vingine Mungu atakusaidia baadaye. Sawa?
Asante sana.
Okay.
Kama wewe uko mpenzi wangu.
Hey, mimi nakupenda lakini wewe usirudi kutumia pombe.
Ndio nilikukosa nakufa.
Utakufa pamba.
Damu inakuwa mingi sana lakini.
Hey. Wasikilizaji wapenzi wa Twite Kubuzima TV, asante sana kwa kusikia ile swali hii. Kutoka damu ndani ni kawaida sana. Wewe ukikutana na mtu mwenye ana shida hiyo kama hiyo, unaweza kufanya vifuatavyo. Kwanza, anakaa mzuri, anaangalia mbele, anafunga mapo, anafunga mdomo, anakamata kitambara ya kunyeshewa ile damu yote iko ndani ndani, kama inatoka. Lakini vile vyote anafanya na anaangalia mbele. Asante sana wa ndugu zetu kwa kutega masikio swali hii. Mkuwe mnatusikiliza na kutuchangia na wengine hii ujumbe na kufanya michango. Asante sana.